Ndugu viongozi wenzangu, yanayotokea Tanzania, hii miradi mnayoiona mahala pengine inatokea baada ya miaka 20, 40 na 50, lakini hapa imetokea ndani ya miaka 5. Ni maajabu, na ajabu moja kubwa, mahala pengine inatokea kwa kukopa fedha, hapa inatekelezwa kwa fedha zake za ndani za Tanzania. Na wote ni mashahidi. Ndio kiongozi wa kwanza Tanzania ambaye anamaliza miaka yake 5 ya awamu ya kwanza hajakanyaga Ulaya. Kumbe inawezekana. Na sasa hivi swala la Ulaya limepotea, watu hawaliongelei tena. Ndugu zangu, waumini wenzangu, kwa maombi yenu mlimpa ushirikiano Mheshimiwa Rais, tukaomba pamoja, Mwenyezi Mungu akatuepushia mbali korona. Wote ni mashahidi. Jana niliporudi nyumbani, kijana wangu akaniambia, baba, nilikuwa naangalia TV channel ya CNN jana imetangaza kwa lugha ya hapa kwetu kwamba Tanzania is the best and the safest destination for tourism in the world. Ni kwa sababu mmeungana na Mheshimiwa Rais kuiombea Tanzania, na ni kweli Mwenyezi Mungu ametupenda na ametupendelea. Asanteni sana. Mwisho, naomba niwakaribishe hapa Dodoma sasa. Ni Dodoma yetu, ni makao yetu, tujenge sote pamoja. Na niwaombe kama serikali, miundombinu tunaiandaa, barabara zinajengwa, umeme unawekwa, maji yanapatikana. Wewe njoo upate kiwanja na vimepimwa uweze kuijenga Dodoma, alama ya makao yetu ya nchi. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni, karibuni Dodoma.